بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا أمسينا نشهدك ونشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك. قال الباب السادس في أهل الزكاة. Tukiwa tunaendelea kukidurusu kitabu hiki AL-FIQHU ALMUYASSAR في ضوء الكتاب والسنة, leo tunaingia sehemu ya mwisho ya kitabu zaka, ambapo kitabu zaka ilikuwa na milango au kilikuwa na milango sita, na leo tunauanza mlango wa sita insha Allahu taala, ambao ndio mlango wa mwisho. Qala albabu sadisu, mlango wa sita, fi ahli zakati, ni kuhusiana na wapewa zaka. Ni makundi gani yanayostahiki kupewa zaka, au zaka ikishachukuliwa kwa wale wanaotoa, watumiaji wake ni kina nani? Kama ambavyo tumeona utaratibu wa kutoa zaka, vile vile kuna utaratibu wa kupokea zaka. Imechukuliwa kwa tajiri, je, inakwenda kwa nani? Kwa hiyo kwenye mlango huu wa sita ndio tunapata majibu ya yote hayo. Ni kina nani wanaostahili kupewa zaka na wanapewa kiasi gani, kwa utaratibu gani? Albabu sadisu, mlango wa sita, fi ahli zakati, kuhusiana na wale wanaopewa zaka, watu wa zaka, kwa maana wapokeaji, wale wanaopewa. Na chini ya mlango huu kuna vipengele vinne vikuu. Qala wa fihi masail, na chini ya mlango huu, kwenye mlango huu kuna vipengele kadhaa ambavyo ni vinne. Qala almas'alatu alula, kipengele cha kwanza, man hum ahlu zakati wa dalilu dhalika, ni kina nani hao wanaostahiki kupewa zaka? Je, ni kundi moja au ni makundi mangapi? Na ni ipi dalili juu ya hilo? Qala ahlu zaka, watu wa zaka, maana yake hapa humul mustahiquna laha, ni wale wanaostahiki kupewa hiyo zaka. Nani yumo, nani hayumo, nani muhusika, nani si muhusika, nani ni halali kupata, nani si halali kupata. Qala wa humul asnafu thamaniya, na hao ahlu zaka ni makundi manne, ni sampuli nne. Alladhina hasarahum Allahu azza wa jalla, ambao Allah amewataja fi qawlihi, katika maneno yake, innama sadaqatu lilfuqara'i walmasakini wal'amilina 'alayha walmu'allafati qulubuhum wa fi riqabi walgharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil faridatan min Allahi wallahu alimun hakim. Katika aya hii ya 60 kwenye sura At-Tauba, Allah azza wa jalla ametaja aina zote nane, sampuli zote nane za wale wanaostahiki kupewa az-zaka. Taban tutakuja kuona mbeleni, je, mwenye zaka anatakiwa awape wote hawa au anaweza kutosheka na kundi moja? Na je, kwenye kundi moja anaweza kutosheka na mmoja? Maana ziko sampuli nane. Je, kama una zaka unatakiwa zote nane hizi uziguse? Na kama si zote nane kwenye sampuli moja hii, unatakiwa kama ni maskini, labda maskini wangapi? Je, kuna idadi maalum ama hata ukimpa mmoja inakuwa imetosheleza? Innama sadaqatu, hakika wanaostahiki kupewa sadaka, na maana ya sadaka hapa ni sadaka ya wajibu ambayo ni zaka.
Lilfuqarai, wanaopewa ni mafakiri, tutakuja kuona fakiri ni nani. Walmasakini, lakini pia maskini, tutakuja kumuona nani maskini. Walamilina alaiha, na wale watendaji kwenye zaka, kina nani hao? Tutakuja kuwaona wanaoitwa alamiluna alaiha. Walmuallafati qulubuhum, na wale wanaozoeshwa nyoyo zao, wanaojengwa kinafsi, ni watu gani hao? Tutakuja kuwaona. Wa fi riqabi, na katika utumwa, kununua uhuru na mfano wake, tutakuja kuona pia kwa maelezo ya kina. Walgharimina, na wale waliogharamika katika kubeba madeni. Wa fi sabilillahi, na wale waliopo katika njia ya Allah. Wa bni sabili, na mwananjia, msafiri aliyekatikiwa na safari. Haya ni makundi nane ya wale wanaostahili kupewa az-zaka. Tayib, qala wa idahu hadhihi al-asnaf kama yali, na ubainifu kwenye hizi sampuli nane ni kama ifuatavyo. Yani maskini nani, fakiri nani, watendaji wa kitengo cha zaka ni kina nani? Anaanza na mafakiri. Alfuqara, mafakiri. Anasema alfuqara jam'u faqirin, mafakiri ni wingi wa fakiri. Na kwa bahati Kiswahili hapa kimeendana kabisa na Kiarabu. Fakiri, fakiri. Ni nani fakiri? Qala wa huwa man laysa ladayhi ma yasuddu hajatahu, ni yule ambaye hana kinachomsaidia kwenye haja yake. Wa hajata man yaulu, na hitajio la yule anayemsimamia kama ni familia yake. Min ta'amin wa sharabin wa malbasin wa maskanin, ikiwa ni pamoja na chakula, kinywaji, mavazi, makazi. Hana kinachomsaidia katika haja zake hizi za msingi. Kwa maana gani? Bi alla yajida shay'an, kwa maana hana chochote katika hivi. Atafuta chakula, hana chakula, kinywaji hana, mavazi hana, makazi hana. Au yajidu aqalla min nisfi alkifaya, au akawa anacho lakini ni chini ya nusu ya kile kinachomtosha. Anahitajia nyumba ya vyumba 6 mfano 7, 8 kwa ukubwa wa familia, lakini ana nyumba ya vyumba viwili au hana kabisa. Dona la familia yake labda ni kilo 1 ili wale mlo mmoja kushiba wana, lakini kapata nusu kilo au robo kilo, chini ya hapo, yani aqallu min nisfi, chini ya nusu ya hitajio. Huyu ndiye anaitwa maskini, anaitwa fakiri. Inawezekana akawa hana kabisa au anacho lakini kidogo, hakifikii hata nusu la hitajio lake. Qala wa yu'ta min az-zakati ma yakfihi sanatan kamila, fungu la zaka huyu atapewa kiasi kinachomtosha mwaka mzima. Mwaka mzima. Taban haya masurufu ya mwaka mzima ni pale ambapo tutakuwa na Baitul Mal. Hili ni rahisi kusimamiwa. Lakini hata kama hatuna Baitul Mal, unatoa zaka wewe kama wewe. Kuna maskini hitajio lake la mwaka mzima labda milioni 2. Wewe zaka yako ni zaidi ya milioni 2. Basi huyu mpe kiasi hicho hela ambayo anaweza akatumia ile kula na kunywa na mahitaji ya msingi mwaka mzima. Lakini inawezekana huyu anahitajia milioni 2 matumizi yake ya mwaka, wewe yako ni milioni 1 ndio zaka yako, mpe hiyo milioni, utakuwa umemsogeza pia. Zaka yako 500,000, mpe hiyo 5. Kwa hiyo hapa tunabainishiwa pia kiwango ambacho mtu anatakiwa apewe, hasa huyu fakiri. Na kuna wengine pia wanakuja kwa utaratibu huu huu, kuna wengine watakuwa tofauti. Lakini wa kwanza fakiri, kama zaka ipo, anapewa matumizi ya mwaka mzima. Yaani huyu asiombe mwaka mzima, mwaka mzima asiombe. Na hili kweli linawezekana kama sisi ndio wenye Baitul Mal, tumekupa wewe hela ya mwaka mzima, Alafu kesho unakuja unatuomba tukuchangie debe la mahindi, utatuombea wapi? Sababu asili panapokwenda kuombwa ni huko huko kwenye Baitul Mal. Tushafanya sensa yetu tukajua fulani maskini maskini maskini, tumempa matumizi ya mwaka mzima. Huyu katikati ya mwaka anakuja kuomba nini? Labda vitu tofauti na hivi vya msingi, mahitaji ya dharura. Lakini kama kapewa, ina maana ile ombaomba pia mwaka mzima hatuna watu wa kuombaomba. Sasa hapa pia utabaini utaratibu usiokuwa wasawa ambao hutumika na baadhi ya wale wanaotoa zaka. Ana zaka yake milioni 1, atawapa watu 1,000. Kapunguza sana, atawapa watu 100, kila mtu 10,000 10,000, Atawapa watu 100. Alafu mwenyewe anaona katoa mwenyewe nafuu 50,000 50,000, alojitahidi laki laki. Ukipata anayetoa 500,000 zaka kwa mtu mmoja, huyu anakaribia kuelewa huu mlango wa zaka. Lakini wengi anakupa zaka, ukigeuka ukila chipsi mayai imeisha. Yeye ni zaka unapewa ni ya mlo huu wewe tu, sio wewe na familia yako, wewe tu. Huyu maskini jamani, kesho akija kukuomba ukimwambia wewe si jana nimekupa zaka, wewe utakuwa una akili kweli? Kweli inaitwa zaka, lakini 10,000 jina tu ndio limebadilika, lakini ni hela ndogo, haitoshi. Lakini kama 10,000 ndio zaka yako, na sidhani kama kuna zaka 10,000, tujalie kama hiyo 10,000 ndio zaka yako wewe tajiri, basi utakuwa umetoa kile ambacho unahitajika utoe. Kwa mfano, tuachane na mafakiri. Kundi la pili, almasakinu, maskini. Qala jam'u miskinin, maskini, masakini yani kwa lugha ya Kiarabu ni jam'un, wingi, umoja wake ni miskini, maskini mmoja. Ni nani maskini? Qala wa huwa man yajidu nisfa kifayati au akthara min an-nisf, ni yule ambaye anapata nusu ya hitajio lake au zaidi ya nusu, lakini hakitimii kile anachokitaka. Fakiri chini ya nusu, au inawezekana hana kabisa. Maskini anapata nusu ya kile anachohitajia au zaidi ya nusu, lakini hakamilishi kile anachokihitajia. Anahitajia kilo 2 za chakula, labda anapata kilo au kilo na robo. Ina maana kweli familia watakula, lakini watakula kunusa. Qala kama ma'ahu 100 wa yahtaju ila 200. Akatoa mfano wa maskini, ni mfano wa mtu ambaye ana 100, 100 labda, wa yahtaju ila 200, lakini hitajio lake ni 200. Huyu ni maskini huyu. Wa yu'ta min az-zakati ma yakfihi limuddati 'amin, huyu pia anapewa zaka itakayomtosha matumizi ya mwaka mzima. Na hii inakwenda hivi, tunaposema matumizi ya mwaka mzima tunaongezea kile kilichopungua kwenye kipato chako. Yani labda hitajio lako kwa mwaka ni milioni 3 kwa mfano, kipato chako kwa mwaka ni milioni 1. Kama tunakupa zaka ya mwaka mzima, yani kiwango ambacho utatumia mwaka mzima, hatukupi milioni 3 kwa sababu milioni tayari unayo, unaipata katika pilika pilika zako. Tunakupa milioni hizi 2. Tayib, na hiki kinachotajwa kwamba anapewa zaka kiasi kitakachomtosha mwaka mzima, hiki ni kiwango cha wastani kama kinapatikana, lakini kama kuna zaidi ya hapo anaweza pia kupewa zaidi ya hapo. Kama hiki hakikamiliki pia cha mwaka mzima, atapewa kile kilichopo. Kwa hiyo wastani anapewa zaka kiasi atakachoweza kutumia mwaka mzima, inaongezewa ile nakisi katika kipato chake. Sababu lengo la kutoa zaka sio watu waache kufanya kazi, kwamba huyu ana kibarua chake anauza karanga, tunakizingatia kile kibarua. Wewe kwa siku unapata shilingi ngapi kwenye karanga? Mimi napata 1,000. Hitajio lako 2,000. Kwa hiyo kinachopungua kwako Ni 1000. Sisi tunakuongezea hiyo 1000. Na inawezekana hii 1000 akaongeza kwenye mtaji wa karanga ikawa inajizalisha kiasi ya kwamba mwakani huyu tena hahitaji zaka, tayari ana kibiashara kinaanza kudemadema, kinaanza kutembea. Tunaelewana vizuri jamani? Kwa hiyo kama pesa ya zaka ipo, tuzingatie utaratibu huu. Na wale wanaopokea zaka sasa wazingatie pia huu utaratibu, sababu katika malengo ni kupunguza umaskini, na katika umaskini ni pamoja na kuombaomba. Umebahatika huko vichochoroni, kuna mtu kakupa zaka yake na ukiangalia na kutosha mwaka mzima. Watu hawajaona, lakini usije ukawaomba wale ambao hawajui. Wewe tayari unacho cha kukutosha, ya nini uombe? Maana kuna watu wamekuwa ombaomba mpaka wamekuwa vilema, hasikii raha yeye bila kuomba. Na tutakuja kuona kwenye hadithi hapa Mtume alayhi salatu wassalam jinsi alivyoeleza ubaya wa kuomba bila ya haja. Kundi la tatu, al-amiluna alaiha. Al-amiluna alaiha ni kina nani? Qala al-amiluna alaiha, wale wanaotenda, wanaofanya kazi kwenye kitengo cha zaka. Jam'u amil, al-amiluna ni jam'u, ni wingi, umoja wake ni amil. Wa huwa, na huyu amil, man yab'athuhu al-imam, ni yule ambaye kapewa jukumu na imam, katumwa na imam, katumwa na kiongozi, lijibayati sadaqati, ili akalete sadaka. Kwamba labda tujalie makao makuu ya dola ya Kiislamu ni Arusha kwa mfano, tuna mikoa yetu Manyara, sijui Singida, tuna wilaya na vitu vya mfano huo. Kwa hiyo kiongozi anamtoa mjumbe hapa, anamtoa auditor kwamba wewe toka hapa nenda labda Mbulu, kuna wakulima kule, kuna wafugaji, kuna wafanya biashara, kawapigie mahesabu, kukusanye zaka ambazo wanatakiwa watoe. Huyu anaitwa amilu zaka, yani yule anayefanya kazi kwenye kitengo cha zaka. Qala fayutihi al-imamu ma yakfihi muddata dhahabihi wa iyabihi au wa iyabihi walau kana ghaniyan. Huyu atapewa na kiongozi masurufu yatakayomtosha hiyo safari kwenda na kurudi, hata kama ni tajiri, sikapewa jukumu. Kwa hiyo analipwa kwa lile jukumu alilopewa. Kwa hiyo hawa wanapewa kwa kadiri ya kazi waliopewa. Na huyu haangalii kwamba huyu tajiri kwa nini tumpe, labda asamehe kwamba hii kazi mimi nafanya kwa kujitolea. Lakini kama kapewa jukumu, wewe bana Singida kasimamie zaka huko, labda kazi ya mwezi, kazi ya muda fulani, atapewa katika nini? Katika zaka kwa mujibu wa kazi aliyopewa. Tayib. Kuna huyu ambaye kapewa hii kazi tu, kazi ikishamalizika hana kazi. Na kuna yule ambaye ndio kazi yake, hata kama hakuna kazi yeye yupo kazini. Yani mfano, kuna baadhi ya nchi kuna kitu anaita diwanu zaka, kuna kitengo hasa kinahusiana na zaka, wana ofisi zao, wana utaratibu wao, ofisi zinafanya kazi ndani ya mwaka mzima. Kwa hiyo hawa obviously watakuwa wana mishahara, si ndio? Kwa hiyo huyu madamu ana mshahara, hata akienda kufanya kazi mshahara wake tayari ndio malipo yake. Otherwise kuwe na masurufu yale ya ziada, safari, malazi na vitu kama hivyo, itatoka hapo. Lakini kama mshahara unakava kila kitu, huyu haingii katika laamiluna alaiha, wale wanaomegewa moja kwa moja wakati huo, sababu tayari huyu ni mwajiriwa wa kudumu, ana mshahara wake wa kudumu. Na inawezekana pia mshahara ukawa unatoka kwenye hiyo zaka, na ndiyo asili pia. Kwa hiyo akiwa permanent atakuwa na mshahara wake ambao ni permanent, akiwa temporary atakuwa na posho yake ambayo pia ni temporary na itatoka kwenye zaka inayokusanywa. Hawa ndio wanaoitwa al-amiluna alaiha. Kwa hiyo anapewa huyu walau kana ghaniyan, hata kama ni tajiri, tumempa kazi, tunamlipa kwa kazi aliyofanya. Malipo yake yanatoka wapi? Kwenye ile zaka.
Qala lianna al-amila qad faragha nafsahu lihadha al-amali. Kwa nini analipwa? Kwa sababu huyu anayefanya hii kazi ameacha shughuli zake nyingine ili afanye kazi hii. Tunaelewana jamani? Kwa hiyo tunamlipa ili atufanyie hii kazi. Na hii haipingani kabisa na kujitolea. Maana kuna baadhi ya watu wanaelewa vitu ndivyo sivyo. Kazi ikishaitwa kujitolea inaonekana kutia hela hapo ni haramu. Wewe si unafanya kazi ya Mungu? Kwa hiyo fanya tu utapata thawabu. Jamani, thawabu zinakangwa. Mtu akala na familia. Thawabu hizi ni siku ya kiyama huko kwenye malipo ndio kuna thawabu. Hapa tunataka pesa. Mwalimu ale, anywe, alale. Sasa mmemweka mwalimu madrasa, mmemkusanyia watoto, akitaka mshahara, jamani walimu wanapenda hela. Dini kabisa, mtu ataka alipwe. Okay, basi tumwache akafanye kazi zake nyingine ili ajitafutie riziki yake. Alafu hao watoto wetu tuwafundishe wenyewe kama itawezekana. Kwa hiyo kikubwa huyu anapewa posho kwa ajili ya ule muda wake, kwa sababu ameacha shughuli nyingine anashughulikia mambo ya dini. Kwa hiyo lazima tummegee katika kile kinachozalishwa na hiyo dini, tena sio cha utani, cha maana, cha kumtosha. Tunaelewana jamani? Tumpe cha kumtosha kama kipo, ili afanye ile kazi kwa uadilifu. Akiamua kusamehe kwamba jamani, mimi najiweza, hizi posho zenu tumieni kwenye mambo mengine, wallah. Lakini kama tumemshughulisha, sijui ni adhana, sijui ni kitu gani, isibaki kwamba hii kazi ya dini. Kazi ya dini mbona hamfanyi nyinyi wenye viti na makatibu na wajumbe wa bodi? Natafuta mtu mwingine wa kumpa. Ala kulli hal. Qala wal amiluna hum kullu man ya'malu fi jibayatiha, na katika wale wanaoingia kwenye al-amilun, watendaji wa kitengo cha zaka, ni wale wanaoshughulika katika kuileta zaka, wa kitabati ya kuandika kumbukumbu, labda fulani katoa kiasi fulani, wa hirasatiha, na kuilinda pia kwenye baitul mal, wa tafriqiha ala mustahiqiha, na kuitawanya na kuigawanya kwa wahusika. Hao wote wanaingia kwenye al-amiluna alaiha. Inawezekana wakaa kuna watu wengi, wewe kitengo chako ni kutoka kwenda kupigia watu mahesabu, upo katika al-amiluna alaiha. Wewe kazi yako ni katibu, mwaka huu fulani katoa kiasi fulani, tarehe fulani, ili akija kiongozi anakagua, la, kuna tajiri huyu, mbona hajatoa huyu, mbona hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo anaitunza kumbukumbu pia karani huyo, walamiluna alaiha yumo. Na hata mlinzi, kama tuna jengo la Baitul Mal analinda kama alivyokuwa analinda Abu Huraira, naye pia anaingia katika laamiluna alaiha. Na yule anayepewa kazi kwamba hiki kampelekee fulani, naye pia yumo katika laamiluna alaiha. Mashallah, hawa wote wanastahili kupewa katika mali ya zaka kwa kadri ya kazi wanayoifanya, sio kwa matumizi ya mwaka, kwa kazi wanayoifanya. Kama watakuwa wanaingia kwenye maskini, kwenye fakiri, inawezekana akaangaliwa kwa mlango huo akapewa kinachomtosha mwaka mzima, lakini akiangaliwa kwa mlango al-amiluna alaiha, analipwa kwa kazi anayoifanya. Kundi la nne, kuna watu huwa wanajiingiza kwenye ile kundi la tatu, al-amiluna alaiha, sijui wanaingia au hawaingii. Kuna mtu anaaminika na tajiri, bana, milioni zangu 10 hizi, tafuta wale ambao wanafaa kupewa zaka. Akabidhiwa milioni 10 Imamu Hussein kwenye begi. We imamu, unawajua mama wako hapa, kwa hiyo angalia wale wanaostahili wape. Je, wewe utaingia katika hiki kitengo wala amiluna alaiha ili ujimegee kwa mujibu wa kazi yako, kwamba huyu kanipa kazi sasa hizi 10, ngoja kwanza hii milioni kishika uchumba hiki, alafu hizi nyingine 9 ndio tutaangalia jamaa zangu, alafu atanikoma, si nimepewa mimi begi safari hii.
Kuna watu wakaidi, akipewa agawe inakuwa kama vile yake, anataka wazalilishe maskini. Huyu inawezekana akaingia katika laamiluna alaiha, lakini je, atakuwa mwadilifu kujipa kwa kadri ya kazi yake? Inawezekana salama zaidi kwa huyu wakala kuifikisha kwa hao wastahiki kuliko yeye kujimegea. Sababu hii inaleta utata. Mtume alayhi salatu wasalam aliwahi kumtuma bwana fulani kwenda kukusanya zaka. Basi mwisho akaleta akasema, hii yenu hii zaka, alafu hii wakati napita pita huko jamaa wakasema, wewe na wewe basi hii chako hiki. Hii nimepewa mimi kama mimi, hii sio yenu. Bwana Mtume akamwambia yote weka huku. Hii unayosema ya kwetu ya kwetu, na hiyo ya kwako pia ya kwetu hiyo. Kivipi? Ungekaa kwenye nyumba mamako ungepata hiyo ambayo unasema yako. Tumekutuma ndio ukapata hiyo. Kwa hiyo zote hizi za kwetu weka huku. Wewe tutakupa kwenye fungu lako hilo la al-amiluna alaiha. Kwa hiyo Mtume ikafunga huu mlango labda katika namna ya kufunga zile magendo, vitiptipu vile, kwamba sasa wewe hapo unatakiwa utoe milioni, lakini kama una kalaki hapa nitakuandikia 500,000. Si zipo hizo TRA style, mtaniwia razi kama mpo. Kwa hiyo aliufunga mlango huu kwa hawa wanaopita kwa ajili ya kukusanya zaka. Kusanya yote, lete, wewe utapewa chako. Kwa hiyo asili inaonekana al-amiluna alaiha na wao wanapewa na huyu msimamizi wa zaka. Na katika ukamilifu wa mlango wa amana, kama umepewa uwape hao wanaostahiki, bora umwambie kabisa yule aliyokupa, na mimi nimo, lakini sawa sawa. Na inawezekana anajua umo, akamwambia shekhe, chukua huu mzigo, taangalia na wenzako wengine. Kwa hiyo unasikilizia ile sauti ya lugha, utaangalia na wenzako wengine, ala, kumbe namba moja ni mimi alafu na wenzangu. Lakini kama umeaminiwa ili ukagawe, ukamilifu wa amana ni kwenda kugawa. Wallahu a'lam. Kundi la nne, almuallafatu qulubuhum. Muallafatu qulubuhum hawa ni kina nani? Tumesema ni wale wanaozoeshwa na kulelewa nyoyo zao. Qala hum qaumun yu'tawna az-zakata, hawa ni watu ambao wanapewa fungu katika zaka, talifan liqulubihim ala alislam, ili kuzizoesha nyoyo zao kwenye Uislamu. In kanu kufaran, kama ni makafiri. Bimaana labda kuna makafiri kama wamekalia kalia wanakwenda kuslimu slimu hivi, wanaweza wakapewa sehemu katika zaka kwa ajili ya kuwaonyesha ule uzuri wa Uislamu. Na Mtume ashalifanya hili. Nafikiri kuna bwana Safwan ibn Umayya aliwahi kumpa sehemu katika ngawira za Hunain. Wanazuoni wakatumia hiyo kama dalili, japo wanakhtalifiana kwamba hili mpaka sasa linafanya kazi la kumpa zaka yule ambaye si Muislamu na anatarajiwa kuslimu. Kwa nini waje na hiyo hoja kwamba je, linafanya kazi hili pamoja na kuthibiti? Wakasema wakati huo Mtume alikuwa anatoa hizi mali Waislamu wakiwa bado wanahitajia nguvu zaidi, labda walikuwa katika uhaba na uchache, lakini sasa hivi ni wengi. Je, kuna haja ya kumpa zaka asiyekuwa Muislamu kwa sababu tu tunataraji aslimu? Na kuna Waislamu huku wana njaa, wallahu aalam. Wapo baadhi ya wanazuoni waliosema huu mlango umefungwa, wengine wakasema utaendelea kubaki wazi sababu Uislamu haujawahi kujaa na wala hautajaa, na Uislamu ni dini ya wote. Asiyekuwa na dini, dini yake ni Uislamu asili. Mwenye dini isiyokuwa ya Uislamu pia anatakiwa afikishiwe Uislamu ili arudi kwenye dini ya Uislamu. Kwa hiyo akasema kipengele hiki bado kiko pale pale, pale ambapo kutakuwa na maslahi kufanya hivyo, na jambo linarudi kwa nani? Kwa mtawala, atafanya hivyo. Kwa hiyo wanapewa sehemu katika zakaa kwa ajili ya kulainisha nyoyo zao waingie katika dini kama si Waislamu. Watathbitan liimanihim in kanu min dhi'afi al-imani almutahawinina fi ibadatihim, lakini kama ni waumini Almuallafatu qulubuhum, wanaweza kupewa zaka wale ambao imani zao ni dhaifu, wazembe katika ibada zao, wanapewa zaka ili kuwarudisha katika dini, kuwapa utulivu katika dini. Jamani, pesa ina kazi yake katika nyoyo, la yunkiru ahad, hili halipingiki. Kuna mtu anaweza akawa na msimamo wa hovyo, lakini akiona pesa msimamo ule unabadilika. Na mwingine anaweza akawa na msimamo wa maana kwa njaa alizonazo, akipewa hela msimamo ule unaporomoka. Kwa hiyo pesa ina shughuli katika kunyoosha, ina shughuli pia katika kupindisha. Kuna bwana mmoja anambia, ilitokea siku moja Dar es Salaam, swala ya alfajiri, waliswali na tajiri fulani katika matajiri wakubwa kule. Basi baada ya alfajiri akasimama msikiti kidogo dogo tu, watu wachache hivi. Asalamu alaykum jamani, na zawadi yangu nimekuja nayo hapa. Zikapita bahasha safu kama moja hapa, wala kimbili wala kitatu kwenye bahasha ile. Watu waliamka vizuri na waliielewa kweli alfajiri ya hiyo siku, maana miongoni mwa alfajiri zilizowalipa ni alfajiri hiyo. Wanazengo wakapeana taarifa, aisee, mlokosa alfajiri ya leo mmekula hasara sana, labda mjaribu ya kesho. Alfajiri ya siku ya pili msikiti, hawa wamefuata thawabu za alfajiri, hawa wamefuata bahasha, alafu mwenye bahasha hakuja. Watu tunatesana tu bana, msema kuna bahasha, watu tumeacha usingizi tunakuja kuswali, kumbe hamna kitu. Wanalaumu kutokuwepo kwa bahasha, pamoja na kuwa wameswali alfajiri, kumbe lao ilikuwa si alfajiri. Hawa walikuwa wamefuata bahasha. Senti inaweza ikamfanya mtu aonekane wa ibada, kumbe hamna kitu. Kwa hiyo senti ina athari jamani. Kwa hiyo hata wale dhiafu iman mara nyingine wanapopata haya mafungu ya zaka ambayo inaonekana kabisa ni mali hii imetoka kwa kiongozi wa dini, kwa nini sasa nisisimame katika dini kama napata msaada kama huu, wacha ninyoke. Na inawezekana kunyooka huko ikawa ndio moja kwa moja. Na siku zote ukimkirimu mkarimu unammiliki, lakini ukimkirimu muovu analeta kiburi, kama walivyosema Waarabu, idha anta akramta alkarima malaktahu wa in anta akramta allaima tamarrada. Mtu ambaye ni mkarimu ukimkirimu analipa ihsan na anaonyesha kuwa umemkirimu, lakini muovu ukimkirimu huenda akakutafsiri tofauti, uoga wake yule ndio maana amenipa, na asingenipa ingeniona, ingenijua mimi nani. Lakini mtu mzuri unapomkirimu anaona kweli hapa nimekirimiwa, anaonyesha ile ihsan na wema au kuthamini wema uliofanyia. Mtume alayhi salatu wassalam kipindi fulani katika mji wa Madina, nafikiri baada ya hiyo vita ya Hunaini au sijui vita gani, takriban kama hivyo, Makuraish hawa wa Makka aliwapa hapa mwingine mbuzi 100, ngamia 100, mtu mmoja anapewa. Alafu Maansar kama vile wote au wengi hajawapa kitu, ikawauma sana Maansar. Wakaona Muhammad sisi tumempokea huko, leo kapata mali anawapa jamaa zake wa Makka, hii hatuwezi kumwacha. Wakamtuma kiongozi wao ni nani? Saad ibn Ubada kama sijasahau jina, kaongea na Mtume, hii kwa kweli haiko sawa. Yule bwana akafikisha ujumbe, ya Rasulullah, Ansari wanasema 1 2 3 4 5. Bwana Mtume akamuuliza, na wewe unasemaje? Si unasema wamekutuma uje uniambie, wewe ulotumwa wewe unasemaje msimamo wako? Akasema mimi nitasemaje, mimi si katika wao. Basi Mtume akaelewa, akamwambia nitie hao Ansari, nitie. Akakusanywa na Ansari. Mtume akamwambia, jamani, kuna lawama zimenifikia kutoka kwenu, nimesema 1 2 3 4 5. Vizuri, na wema mkubwa mmenifanyia nyinyi, na mlikuwa mnaweza kusema zaidi ya hapo.
Wamekukimbiza, tumekupokea, umekuja fakiri, sijui ukatajirika huku na mengi. Kweli nimewapa watu wa Makka mali nyingi ambazo nyinyi sijawapa, na huenda hilo limewaumiza, lakini kwa taarifa yenu, nyinyi mna nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu kuliko wale, na wale nimewapa kwa ajili ya kuwalainisha nyoyo zao. Lau ningelikhiarishwa nimchague nani kati ya yule na wale, ningewachagua nyinyi. Kwa hiyo Mtume akawapa maneno mashallah, akawatengeneza mpaka nafsi zao zikatulia. Lakini ashahid, hawa aliwapa mafungu makubwa kubwa, wengi aliwapa kwa ajili ya kuwapoza na kuwatuliza ili waone wema na uzuri wa Uislamu. Maki watu wa Maka wakaidi mpaka leo. Watu wa Maka na watu wa Madina yani wako tofauti kabisa. Na kwa wale walioenda kwenye hiyo miji wanalishuhudia hili. Watu wa Maka kidogo tofauti na watu wa Madina. Kwa hiyo Bwana Mtume kawapa wale kwa ajili ya kuwapoza wauelewe Uislamu. Akawanyima watu wa Madina kwa sababu washavuka hiyo stage ya kuliwazwa kwa mali. Imani zao ni imani madhubuti. Kweli wakamuelewa Mtume, swala lile likaisha. Kwa hiyo almuallafatu qulubuhum, inawezekana wakawa si Waislamu lakini wanatarajiwa kusilimu, ikionekana kuna maslahi kuwamegea kidogo watamegewa, au ni wale Waislamu ambao imani zao bado dhaifu, tunawatia nguvu kwa kuwasapoti kwa kiwango fulani cha zaka ambacho itaonekana wapewe. Au litarghibi dhawihim fil Islam, au inawezekana tukawapa zaka ili pia tuwahamasishe ndugu zao waje katika Uislamu. Bala Uislamu ni dini ya huruma namna hii, mtu hajafanya chochote kapewa ngamia 100. Hii kweli ndio dini, na ilishatokea hii. Bedui mmoja akamfuata Mtume alayhi salatu wassalam, ya Muhammad a'tini min mali llahi alladhi a'tak, nipe katika mali uliopewa na Allah, so yako hiyo. Tena kamshika, kamkwida hivi, kamshika matai. Mwisho Mtume alayhi salatu wassalam akammegea fungu la mbuzi hapa na kule. Yaani yule bwana kafurahi, haijawahi tokea. Anarudi kijijini kwao na mbuzi wake anawaswaga. Maneno yake anawaambia tu watu, enyi watu silimuni, Muhammad akitoa bana anatoa bila ya kuogopa ufakiri. Kweli watu wakasilimu. Kwa inawezekana kabisa wewe leo umeamka maskini, umekuja hapa tumekumegea fungu la zakat tukakutia milioni 10. Mara umeanza kuchangamka kwenye biashara kupitia hizo milioni 10. Ndugu zako bana, wewe vipi? Mambo ya zaka haya. Wataona ala, kumbe Uislamu unalipa. Ngoja tuingie. Wataingia kwa tamaa ya hela, lakini wakifika huku watakutana na mafunzo, watanyoka. Kuna vitu vinaanza hivyo hivyo. Yaani vile unavyoingia, ukishafika ndani unaona ala tofauti, nilitakiwa niende 1 2 3. Kwa hiyo mara nyingine hii huduma ya kupeana zaka inawashajiisha wasiokuwa Waislamu kuingia katika Uislamu. Maana wewe utausema Uislamu vizuri kwa jamaa zako kwamba huu utajiri wangu mnauona jamani, asili yake ni zaka. Japo watu kwenye asili ya utajiri wao wanakuwa na khiana sana. Kila mtu akielezea utajiri wake anataka aonekane mwamba, ile hali kuna wengine wezi wameiba ndio wakatajirika, wengine wamedhulumu, wengine wamenyang'anya, wengine wamepora, wengine wameiba mpaka mali za msikiti ndio wakatajirika. Lakini akiulizwa anakuambia nimepambana, haikuwa kitu rahisi sana. Sasa utafikiri kapambana kwenye halali, kumbe alikuwa anapambana kuchomoa kwenye kisanduku cha msikiti mpaka akapata mtaji, mambo yake yanamwendea. Jamani, kuna watu wamejenga nyumba zao wanaishi, kumbe ni mafungu yalomegwa kwenye projekti za dini. Si hapo haya? Hapo. Kuna mtu kamega kwenye mradi wa dini, kapeleka kwenye biashara yake, mambo yanamwendea, mkimuona tajiri mashallah. Na akiulizwa atataja mambo mengine tofauti kabisa.
Nakumbuka habari za wale watu watatu, sijui palikuwa na kipofu, yule mwenye kihara na mwingine ana ngozi yenye maradhi. Allah akawaletea malaika akawaponya akawapa utajiri. Wamekuja tena malaika kwa wale wawili, kila mmoja anasema hapana, hii mali warithtu kabiran an kabirin, kwa babu na babu huko. Mimi si ulikuwa mgonjwa? Anasema hapana, utakuwa umefananisha, sio mimi. Hii mali ya zamani, babu na babu. Kwa hiyo tumeirithi kutoka kwa wazee wetu. Sisi tuna asili ya utajiri. Wakati mtu juzi alikuwa maskini, eti anasema ana asili ya utajiri. Rabbi sallim. Au litarghibi dhawihim fil Islam, au wanapewa kwa ajili ya kuwaraghibisha, kuwatia hamu jamaa zao waingie katika Uislamu. Au talaban limaunatihim au kafi adhahum, au wanaweza kupewa kwa ajili ya kutoa msaada wao katika dini, kutaka msaada, au kwa ajili ya kuzuia kero. Yani kuna Waislamu pia ni wasumbufu, hawataki mambo yaende. Kuna watu wachokochoko hata kwenye misikiti umwe, mkitulia yeye anataka awawashe. Sasa mara nyingine inawezekana njaa, pakiwa na kafungu ka zaka, huyu pia mnaweza mkampa huyu kwa ajili ya kumpoza, ili aungane na kamati ili asisumbue, madamu mko kwenye haki. Au kafi adhahum, mtu anaweza kupewa zaka kwa ajili ya kuzuia kero zake, udhia wake, adha zake. Hawa wanaingia katika almuallafatu qulubu. Ni muhimu kinachotengenezwa ni zile nyoyo, kwamba tunampa hii hela ili mbadilishe moyo wake, asituseme kama anavyotusema. Tunampa hii hela ili huyu kwetu awe msaada. Kundi la tano, fi riqabi, katika matumwa au utumwa. Qala fi riqabi, riqabi ni wingi, umoja wake ni raqaba. Wal muradu biha, na maana ya riqab au raqaba ni al-abdu al-muslim au al-ama yushtara min mali zakati wa yu'taq. Maana yake ni yule Muislamu ambaye ni mtumwa wa kike au wa kiume, unanunuliwa uhuru wake kwenye mali ya zaka na anaachwa huru. Wakati huo pakiwa na utumwa. Lakini sasa hivi kuna utekaji unafanana kidogo na utumwa. Mtu katekwa huko, walomteka labda wanataka akombolewe kwa mfano, inawezekana akaingia katika mlango huu, lakini asili yake ni utumwa. Kwa hiyo Muislamu yuko kwenye utumwa, hana uwezo wa kununua uhuru wake. Tumeongea na yule anayemiliki akasema, huyu mkinipa milioni 20 namwacha huru. Sababu mtumwa naye ni mali, mjue. Kwenye asili ya utumwa, mtumwa ni mali, anauzwa, anatumiwa kama wanavyotumia zana nyingine. Kwa hiyo tumepata fungu la zakati tukatoa milioni 20, bana hii hapa, mwache huyu. Au yakunu mukataban fayuta min az-zakati ma yusaddidu bihi nujuma kitabatihi. Au inawezekana ni yule mtumwa ambaye anaitwa al-abdul mukatab, ashaingia mkataba wa kununua uhuru wake na bwana wake. Kwa hiyo yuko katika kuhangaika kutafuta hiyo pesa, kwamba wewe bwana ukiniletea milioni 10 utakuwa huru. Umepata mali ya zaka bana 10 hizi hapa, kampe ili uwe huru. Huyu anaitwa al-abdul mukatab ambaye ashaingia kwenye mkataba. Liyusbiha hurran nafidha at-tasarruf, ili baada ya hapo awe ni mtu huru ambaye akitasarraf tasarrufati zake zile zinakubalika, sababu mtumwa hana uhuru. Qala wa udwan nafi'an fil mujtama, na ili awe kiungo chenye manufaa katika jamii. Qala yatamakkana min ibadati llahi ta'ala alwajhi al-akmal, na ili aweze kumwabudu Allah azza wa jalla kwa namna iliyokamilika. Wakadha al-asiru al-muslimu, vile vile mateka wa Kiislamu limetajwa hilo. Yufakku min al-a'da'i, anatolewa kwenye mikono ya maadui, min mali zaka, kwa kutumia mali ya zaka. Ametekwa huko na wale maadui wamesema tunataka milioni 2-3, ipo katika mali ya zaka hii hapa, mwacheni.
Asiri huyu asili yake ni mateka wa vita. Vita vimemalizika, kuna watu wamechukuliwa upande wa maadui. Hawa ndio wanaitwa usara au asra. Na hata Waislamu walikuwa wanachukua mateka. Sasa wakishachukuliwa mateka, mara nyingi wakiwa kwenye mkono wa serikali ndio wanakuwa mateka. Serikali inaweza ikawaambia watu wao, bana, kila mtu hapa ili tuwarudishie watu wenu, kila mtu milioni 10 10. Sawa sawa, ikitolewa milioni 10 10 tunawaacha. Na Waislamu wanapochukua mateka wana khiari kuacha bure, inafaa, kwa fidia inafaa, kuwafanya watumwa pia inafaa. Tukishafanya watumwa maana yake tutawagawana, wewe chukua wako huyu, wewe huyu, huyu. Kwa hiyo wa kiume anakuwa mtumwa, wa kike anakuwa suria. Na ukishakabidhiwa suria wako huyu ni halali yako. Si mnaelewa maana ya halali yako? Ukikabidhiwa suria huyu ni halali yako kumwendea. Na kwenye masuria hakuna idadi, hata wakiwa 10. Kwenye wake wa ndoa ndio kuna idadi, mwisho wa 4. Kwa hiyo inawezekana una wake wanne, una masuria 9. Ukijumlisha una wanawake 13. Lakini wake ni wangapi? 4. طيب, twende sehemu ya sita au kundi la sita. Qala algharimuna. Algharimuna ni kina nani? Tulisema algharimuna ni wale waliobeba madeni. Lakini ngoja tusikilize maelezo ya kina. Qala jam'u gharim. Gharimuna ni wingi, umoja wake ni gharim. Qala wa huwa almadinu alladhi tahammala daynan fi ghairi ma'siyati Allah. Na gharim almadinu ni yule anayedaiwa. Almadin ni yule anayedaiwa. Alladhi tahammala daynan, ambaye amebeba deni, fi ghairi ma'siyati Allah, kwenye jambo lisilokuwa la maasiya, sawaan li nafsihi fi amri mubah, sawa sawa hilo deni ni yake yeye mwenyewe katika jambo ambalo linafaa, au li ghairihi, au ni deni la mtu mwingine. Mtu anadaiwa ukasema huyu mwacheni, hilo deni nitawalipa mimi. Inawezekana umebeba deni na huna hela ya kulipa. Jinsi unavyoona yule mtu anaposumbuliwa, amekwenda kukopa tu kilo hapo ya sukari, basi mwenye duka kila siku anamtia jamba jamba, sema huyu mwacheni jamani, hiyo hela nitalipa, nisumbueni mimi. Tumetoa mfano wa deni dogo. Basi kama wewe huna, ikipatikana utapewa ukalipe. Au inawezekana deni ulilolibeba katika kusuluhisha watu waliokosana, huyu karibu mali ya huyu, huyu anamdai huyu, mpaka wamekosana, basi ukaweka sawa, ya jamani, msidaiane, hilo deni nitabeba mimi, wewe nitakulipa hela zako unazomdai huyu, nyie endeleeni kuwa marafiki. Huna kitu cha kulipa, wewe unastahili kusaidiwa kwenye mali ya zaka. Au deni lako tu binafsi katika mahitaji yako ya kawaida, imetokea ukaingia kwenye deni, labda ni mfanyabiashara yule, kopa kopa huko nini, mambo yakaenda vibaya, watu wanakudai, wamekukaa hapa, unaweza ukapewa katika zaka ili ulipe yale madeni, angalau uwe huru kufanya mambo mengine. Na tutakuja kuona hadithi huko mbeleni. Yuko sahaba mmoja alibeba deni akaenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulullah, nimebeba deni nadaiwa kiasi fulani na sina kitu. Bwana Mtume akamwambia subiri, ikija mali ya zaka tutakupa ukalipe. Alafu akamwambia haifai kuomba isipokuwa kwa mtu mwenye hali moja kati ya hali tatu. Tutakuja kuziona hizo hali tatu pale hadithi tutakapoifikia. Qala fahadha, huyu mwenye deni, yuta min az-zakati ma yusaddidu bihi dainahu, Anapewa kiasi cha zaka anachoweza kulipa deni analodaiwa. Qala wal gharimu lilislahi baina an-nas, na yule aliyobeba deni kwa lengo la kusuluhisha kati ya watu waliokosana, yuta min zakati, anapewa katika zaka huyu ili akalipe hilo deni. Wa in kana ghaniyan, hata kama ni tajiri anacho chake, lakini tunajua akasimamia suluhu na palikuwa na gharama pale, akaamua azibebe ili watu waelewane. Tunaweza kumsapoti katika mali ya zaka. Pale ilikuwa ni milioni 10 unatakiwa ulipe, chukua hizi kalipe, sababu alichokifanya ni kitu cha kheri jamani. Ndio maana umefunguliwa mlango huu wa kumsapoti. Kundi la saba, fi sabilillahi, katika njia ya Allah. Nini maana ya katika njia ya Allah? Ni kundi gani hili? Ni watu gani? Qala almuradu bihi alghuzatu fi sabilillah. Maana ya fi sabilillah ni wale watu waliotoka katika njia ya Allah, katika kuipigania dini ya Allah. Almutatawwi'una alladhina laysa lahum ratibun fi baitil mal, wale wanaojitolea ambao hawana mshahara kwenye baitul mal. Sababu hata jeshi wakati huo kuna wanajeshi waliosajiliwa ambao wanalipwa, alafu kuna wale wanajeshi wa kujitolea. Ilitokea katika zama za makhalifa kuwa na diwani ambayo inaitwa ni diwani ya wanajeshi, masjala ya wanajeshi hiyo, wapo kabisa wameandikwa fulani fulani ni katika wanajeshi na wanalipwa kwenye Baitul Mal. Kwa ina maana panapotokea ambush, hili ndio jeshi la nchi linalotumika. Yaani sasa hivi tunasema jeshi la nchi. Wanajeshi pia si wana mishahara. Kwa hiyo hawa sio wanaokusudiwa kwamba wanapewa katika Baitul Mal. Wanaokusudiwa ni wale ambao pametokea msafara wa kivita. Kuna watu wana taaluma zao. Mgambo mfano. Tujalie mgambo. Hawana mshahara hao. Kwa hiyo wameingia kwenye ule msafara. Hawa tunawalipa kutoka kwenye Baitul Mal kwa kadri ya ile kazi iliyofanyika na ile shughuli yenyewe iliyokuwepo. Maana baada ya hapo anarudi tena kwa shughuli zao za kawaida, tofauti na yule mwanajeshi ambaye amesajiliwa. Huyu anaendelea kupata mshahara wake, yuko vitani au yuko kwenye amani. Lakini yule ambaye yuko fi sabilillahi na hana ratib fi baitil mal, huyu anamegewa katika mali zaka. Qala fayutawna min az-zakati, hawa wanapewa katika mali ya zaka, sawaan akanu aghniya am fuqara, sawa sawa wawe mafakiri au wawe matajiri. Kama mtu ataamua msamehe wallah, lakini anastahili kupewa. Na ziko baadhi ya tafsiri zimefasiri fi sabilillahi, katika njia ya Allah, bi maana katika kila jambo la khairi fi sabilillah. Kufunga unafunga fi sabilillah, unapotoa sadaka fi sabilillah. Na neno fi sabilillah linatumika katika njia ya khairi, njia ya Allah, katika kila khairi. Lakini wanasema tafsiri hiyo inakuwa si tafsiri sahihi kwa sababu kadhaa. Miongoni mwa hizo, yote yaliyotajwa huko nyuma ni katika mambo ya khairi, ni katika fi sabilillah. Unapompa zaka maskini si fi sabilillah, umetoa kwa ajili ya Allah. Unapompa fakiri fi sabilillah. Unapompa yule ambaye anakwenda kununua uhuru wake fi sabilillah. Kwa hiyo lazima fi sabilillah hii iwe na maana tofauti ambayo haibebi haya ya nyuma. Kwa hiyo inabaki fi sabilillah ni wale waliotoka sasa katika njia ya Allah, mujahidin fi sabilillah. Sampuli ya nane na ya mwisho ni ibnu sabili, mwananjia. Ni nani huyu ibnu sabili? Qala wa huwa almusafiru almunqati'u an baladihi, ni yule msafiri ambaye amekatika na mji wake, yuko nje ya mji wake. Alladhi yahtaju ila mali, na huko aliko anahitajia mali, liwasila safara ila baladihi, ili akamilishe safari kufika katika mji wake. Idha lam yajid man yuqriduhu, pale asipopata atakayemkopesha. Pale asipopata atakayemkopesha, manake pale asipopata namna ya msaada isipokuwa kupata katika mali ya zaka.
Sababu sasa hivi inawezekana wewe msafiri umetoka Arusha naenda zako wapi huko kwenye nchi ya Tanzania, Kigoma, umefika sijui Nyakanazi, sijui Biharamulo, masurufu yameisha, huna kitu, lakini labda unayo ATM kadi yako, ya nini uombe? Nenda kwenye ATM toa hela. Unayo simu, jamani yekeni 50,000 kwenye simu, unakwenda kutoa, unaendelea na safari. Kwa hiyo kama kuna namna nyingine ya kupata msaada, tumia hiyo namna. Au inawezekana unaweza kukopeshwa kwa sababu una uhakika wa kulipa, kopa. Lakini milango yote hii imefunga. Nenda kwa Waislamu lichukuliwe fungu kwenye Baitul Mali, bana, hii malizia safari yako. Na hiki kipengele cha Ibn Sabil kimekuwa ni kipengele ambacho matapeli wengi wanakitumia. Anajua katika Uislamu kuna utaratibu wa kumsaidia aliyekatikiwa na safari. Kwa hiyo anaweza akaja mtu akakutengenezea mazingira msafiri. Kweli hatuna Baitul Mal, lakini tutamchangishia msikitini. Vizuri kusaidiana kwa namna hiyo, lakini pia vyema zaidi kuwa na tahadhari, maana wapigaji wamekuwa wengi sana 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 sana, na asilimia kubwa ni waongo. Hawa wanaokuja kuombaomba, wanaokatikiwa na safari, waongo. Yaani mara nyingine kuna picha ukizifikiria unapata wakati mgumu kuzitolea majibu. Mtu amekuja na gari ameishia stendi, labda anataka kuelekea Singida, lakini hana namna. Kwa nini asiombe hata kupakiwa bure kwenye basi kwa mfano, ili wamkatalie kabla hajaja msikitini kuomba kuchangiwa nauli? Na stendi zote takriban Tanzania kuna traffic hapo. Kwa nini asiende hata kwa wao, jamani, ni msafiri nimekatikiwa na safari, wamfanyie namna ili ishindikane pia hapo. Ina maana akija msikitini pale stendi imekosekana kabisa namna ya kumsaidia. Lakini unashangaa tu nimetokea stendi, safari imenikatikia pale hivi na hivi na hivi. Na hasa katika zama hizi mtu kuja tu kwamba amekatikiwa na safari kidogo inaleta mashaka. Inafanana na ile hali huko nje ya hoteli, anakuja mtu anakuomba hela ili akanunue chakula. Na pia si ungeingia ndani wewe ukaomba chakula alafu aunyime. Yuko nje ya hoteli sema nisaidie hela nikale chakula. Aingia hoteli ukaombe chakula, wakikunyima utaangalia namna nyingine. Kwa hiyo watu wametengeneza hii milango ya kusaidiana ikawa ni fursa kuwapiga wengine. Na kuna watu kweli wanastahili kusaidiwa lakini wanakosa namna, kwa sababu sekta zimevamiwa na matapeli. Na hakuna msikiti nafikiri haujawahi kupigwa kwenye hii nukta. Unakuta mara nyingi mwenyeji. Na mtu wa mwisho aliyotupiga kijana mmoja alikuwa anaigiza kama vile ameparalyze, amepooza kabisa. Yaani kuanzia kiunoni kuja chini huko hakuna mawasiliano na huku juu. Na alikuwa vizuri sana kuact. Sijajua kama amefika katika huo msikiti. Alifika hapa? Yaani ukimwona yule unamhurumia. Na hakuwa Muislamu pia. Alikuja msikiti mmoja, sijui wanajiseti vipi bwana. Akakojoa pale msikitini. Kumbe alikuwa sio mkojo ule bwana. Yaani ulikuwa ukimuinua anadondoka. Kwa hiyo lazima mmweke mabegani hivi mtembee naye. Mkishaingia naye msikitini mnamweka kwenye kiti. Kakakaa pale watu wanaendelea kuswali. Wanaume wakapata tabu kusafisha lile zulia. Hapa jamaa isiye mgonjwa kweli amekakojoa na hana habari. Alafu kijana tu. Watu maskini maskini. Alichangiwa siku hiyo pale, na katika mgonjwa aliopata hela nyingi ni yeye. Maana ile hali yake inatia huruma. Kiasi ukiwaambia watu huyu tapeli wanaweza wakakupiga. Za mwizi 40 bana, kama walivyosema Waswahili. Kakamatwa siku hiyo anakwenda mbio. Yaani watu wamekuja kumbaini kwa bwana mzima na mbio anakwenda. Ashawaumiza wana sunna. Nasallallahu salama. Tayib. Hizi ni sampuli 8.
Ukiangalia vizuri hizi hela zote hapa zinakwenda kwa watu. Yani haya makundi nane yote ni makundi ya watu, sio vitu. Hakuna msikiti hapa, hakuna kisima hapa, kwamba hela ya zaka inatolewa ikajenge kisima, ikachimbe kisima, au hela ya zaka inatolewa ikajenge msikiti. Hapana, hela ya zaka inakwenda kuwanufaisha watu moja kwa moja. Yani wewe tajiri una hela yako milioni 10, usilete hapa msikitini ndio zaka kwamba hela yangu hii mtachimbia kisima. Hapana, anatakiwa apewe kwanza yule anayestahiki. Akishamiliki, akiamua kuchimbia kisima sawa, si inakuwa yake. Yani wewe tajiri unaitoa hiyo sio yako tena, mpaka unaitoa sio yako. Kwa hiyo huwezi kuipangia matumizi, mpelekee yule ambaye ni yake, alafu yeye ataipangia matumizi, kwamba wewe maskini, fungu lako la zaka hili hapa. Alafu huyu maskini akaamua sasa aipakie rangi msikiti kwa mfano, hakuna lawama katika hilo. Kwa hiyo ukiangalia asili ya zaka ni hela ambayo inatoka kwa watu inakwenda kwa watu kwa ajili ya kukuza uchumi wa watu. Na uchumi wa watu unapokuwa, uchumi wa vitu pia utaonekana. Na ukiangalia Uislamu umewekeza zaidi kwenye uchumi wa watu kuliko uchumi wa vitu, sababu uchumi wa vitu unaletwa na watu, lakini ukitengeneza fursa kwenye vitu na watu hawana hizo fursa, yani itakuwa ni vitu viwili tofauti. Ukiangalia nchi imestawi, wananchi wamenyauka, wamepauka yani. Lakini ukiwatengeneza wananchi wenyewe wataitengeneza nchi. Na asilimia kubwa nchi zinatengenezwa na wananchi. Ndio maana unaweza kwenda mkoa fulani, ukiuangalia tunasema watu hapa watakuwa na maisha fulani, ukiangalia ule mji wenyewe. Na unaweza kwenda sehemu nyingine ukasema hapa watakuwa maskini sana kwa huu mji jinsi ulivyo, sababu eneo husika linatoa taswira ya hali ya watu husika. Kwa hiyo Uislamu umewekeza pia katika kukuza uchumi wa watu, na katika sehemu ambazo Uislamu umewekeza ni pamoja na zaka. Na huu ni mlango mmoja katika milango mingi ambayo Waislamu tumefunguliwa kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi. Na lau tungekuwa tunayafanyia kazi yote haya, huu maskini tulionao asilimia kubwa ungekuwa umeisha, na inawezekana wote ungekuwa umeisha. Na zilishawahi kutokea zama wakati huu mlango wa zaka unafanyiwa kazi kisawasawa, alikuwa anatafutwa kupewa haonekani, wakati wa Umar ibn Abdul Aziz. Pamoja na kuwa kabla ya kusimama kwa kiyama zitakuja zama mali itakuwa nyingi kiasi ya kwamba mtu ana mali anatafuta wa kumpa amuoni. Kila mtu atakuwa anajitosheleza wakati huo. Zitafika hizo zama, yakthuru mali, mali itakuwa nyingi sana, unatafuta kumpa sadaka hayupo. Kiyama ndio kimekaribia karibia tena. Hizi ni sampuli nane alizitaja Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an. Zaka ukiangalia hata panatajwa sana Baitul Mal, Baitul Mal. Asili yake inakuwa hivyo, uongozi unaweka utaratibu kwamba zaka zote zinakusanywa zinaletwa sehemu moja, na wasimamizi wa pale ndio ambao wanatasarraf katika kugawa, jambo ambalo asilimia kubwa katika miji yetu na nchi zetu hizi halipo, asilimia kubwa. Sasa inabaki kila mtu na nafsi yake, hakuna atakayekubughudhi kwamba utoe zaka zaidi ya kupewa nasaha. Wewe ambaye una uwezo wa kutoa unatakiwa utoe.
Lakini hakuna utaratibu shirikishi kwamba labda zaka za Arusha zinakusanywa sehemu fulani, kuna wahusika wanaoaminika, wao ndo wanasimamia utaratibu wa kugawa. Hilo pia halipo. Kwa hiyo inabaki mwenye mali yeye na imani yake, kinachotakiwa ni kutoa, awafikishie wanaostahiki. Kama hawajui, basi angalau atafute yule mtu ambaye ni mwaminifu, mkono salama, ampe hiyo zaka, naye akishatoa kwenye mkono salama tayari ameandikiwa ujira wake mbele ya Allah Azza wa Jalla. Japo kuna vitu ambavyo tunaweza kufikiria kuanza kuvifanya Waislamu, na hakuna anayetuzuia kuvifanya. Ni huo uaminifu tu ndio umepotea. Hivi haiwezekani, mfano kwa ngazi yoyote ambayo watu wanaweza kuanza kabla ya ngazi ya nchi, inawezekana ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, pakawa na utaratibu. Tuanze hata ngazi ya wilaya Arusha mjini mfano. Inaitwaje hii wilaya? Arusha DC. Arusha mjini eh? Tujalie tu wilaya hiyo moja. Hivi haiwezekani tukatengeneza utaratibu kwamba tuna kitengo kinachohusika na azaka. Kwa hiyo kila anayestahiki kutoa zaka, zaka yake inakwenda hapo. Na tukawa na watu ambao wanaaminika kiasi ya kwamba wale wanatakiwa watoe zaka tunawatumia wajumbe wetu kutoka hapo, wanakwenda kuwapigia hesabu, wanawaeleza yale makadirio, alafu zaka inakusanywa hapo. Iwe ni ya mazao, iwe ya mifugo, iwe ya biashara, inawekwa hapo. Alafu hicho kitengo ndio kikawa pia na utaratibu mzuri wa kugawa hiyo azaka, kwamba kuna maskini pale na orodha inakuwepo kabisa, kiasi ya kwamba akija msikitini tunajua huyu alishapewa zaka, huyu hapa anataka atupige. Lakini pia itatusaidia omba omba yoyote tutakuwa tunamuelekeza kule, wale wenye shida tunawaelekeza kule. Kutakuwa na utaratibu mzuri sana wa kusaidia. Nafikiri ni jambo ambalo linawezekana, ni kiasi cha Waislamu kulifikiria tu, kuona namna wanafanyaje. Dar es Salaam kuna baadhi ya taasisi japo katika ufinyu wanafanya hivyo, lakini kwa baadhi ya jamii, kwa jamii fulani, kwamba labda sisi Wahebeshi utaratibu wetu zaka zetu tunampa Alhabshi, yeye ni kama wakala. Kwa hiyo wa milioni 100 anatupa pale, wa milioni 20 anatupa pale, wa milioni ngapi anatupa pale. Tulimwamini huyu, ndio kama vile diwani yetu. Unakuta kiasi kilichopo pale ni kikubwa. Na hata hizo jamii zenye utaratibu huo, yani unaona kazi inayofanywa na zaka ni kazi kubwa, japo mwisho wa siku pia unaweza ukakuta wanufaika ni wa jamii hiyo hiyo, pamoja na kuwa mlango umebanwa, eh? Lakini hata wale ambao wanaitwa wanufaika wanaonekana kweli wananufaika. Kama zaka haitakiwi kwenda hivyo, lakini tunatoa tu huu mfano wa jamii moja ambayo imejiamulia iwe hivyo. Ni mfano wa kujifunza ambapo inawezekana utaratibu mzuri ukirudi katika utoaji wa zaka, usimamiaji wa zaka, ugawaji wa zaka, mabadiliko yataonekana. Ile kinachotupa wasiwasi, iko wapi hiyo mikono ya kuaminika? Maana hata hizi ndogo ndogo misikitini zinapigwa. Hizi sadaka sadaka za Ijumaa Ijumaa hizi. Kuna watu wakifumba macho wao wamefumbua. Sasa huyu ukampe milioni 100, si atahama hadi mkoa kama sio nchi. Nasalullah salama. Nafikiri kikubwa kinachokosekana ni uaminifu. Lakini tunaamini wengi katika wale wanaotoa zaka wana kiu na vitu hivi. Ili kazi yake iwe ni kutoa, kwenye kugawa yeye hahusiki. E bana, zaka yako kiasi gani? Wewe zaka yako mbuzi wawili, zaka yako ng'ombe watatu, hawa hapa. Yeye anakuwa na utulivu, anaendelea na mambo yake, anatoka kwenye lawama, ametekeleza wajibu wake. Wale wanaohusika kwenye diwanu zaka ndio ambao watapambana kwenye vitengo vilivyosalia. Hebu tulifikirie hili. Linaweza kuanza katika ngazi ya msikiti, ngazi ya jamii, fikra ikauzwa, huenda baadaye ikazaa matunda. Kuna ndugu zetu fulani wako Morogoro pale, Wameanzisha taasisi yao ya hiyo zaka. Sijajua utaratibu wao ukoje, lakini inawezekana wanafanikiwa, na inawezekana pia ikawa ni sehemu katika kutatua changamoto iliyopo kwenye mlango huu. Tunamwomba Allah azza wa jalla atupe taufiki katika kuyafanya mambo ya khairi. Muda wetu tayari si rafiki, na kwa leo tumebahatika kuzungumzia tu aina za watu ambao wanastahili kupewa zaka ambazo ni aina nane: mafakiri, maskini, watendaji katika kitengo cha zaka, wale wanaoliwazwa nyoyo zao, na wale wanaonunuliwa au wanaonunuliwa uhuru wao kutoka kwenye utumwa ili wawe huru, na wale waliobeba madeni yao au ya wengine, na wale waliotoka katika njia ya Allah, na wale wasafiri waliokatikiwa na safari. Hapa tunakuwa tumemaliza kipengele cha kwanza kwenye mlango wa sita. Tunasaliwa na vipengele vitatu ambavyo tutaendelea navyo insha Allah taala majlisi ijayo. Tayib, taarifa nafikiri zinaendelea kutoka misikitini na maimamu wanaendelea kutangaza, lakini katika munasaba huu pia si vibaya tukakazia ziara ya Sheikh Jamaldin Uthman ambaye anatokea Nairobi, Jamia Mosque, yuko Tanzania na huenda usiku huu akaingia hapa Arusha insha Allah taala kutokea Dodoma. Ziara ilianza Dar es Salaam, Zanzibar, Morogoro, ikapitia Dodoma na Arusha itakuwa ndio kituo cha mwisho. Kwa hiyo itakuwa naye kesho, kesho kutwa na Mtondo, yani Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Na ratiba yake mpaka sasa inasomeka kama ifuatavyo. Siku ya kesho Jumatano atakuwa na kalima baada ya swala ya dhuhuri msikiti wa Qiblatain Kilombero. Atakuwa na muhadhara baada ya swala ya maghrib Masjidur Rashid almaarufu Mtendeni, pale Mtendeni. Na siku ya Alhamis itakuwa ni maalum kwa ajili ya kongamano la kina mama kuanzia saa 7:30 mchana, saa 8 tutakwenda mpaka majira ya 11, 11 na kitu hivi. Na kongamano la kina mama litafanyika Arusha Mall, ule ukumbi ambao kina mama walifanya kongamano mwezi uliopita, takriban mwezi wa 10 au wa 11, ilikuwa wa 10, wa 11, juzi tu. Kwa hiyo si eneo geni tena kwa kina mama. Na siku ya taban kwenye kongamano lile atasindikizwa na mashehe wengine wa hapa hapa Arusha, watakuwa naye insha Allah taala katika kuwasilisha mada kwa kadri ya muda utakavyoruhusu. Siku ya Ijumaa atakuwa na ratiba ya khutba pekee, ambayo khutba hiyo itafanyika kwenye mimbari hii Masjidi Nur, na Masjidi Nur ndo hii. Kwa hiyo msikiti huu utabahatika kwenye ratiba adhima ambayo ni khutba ya Aljumaa. Kikubwa tu tunapeana hizi taarifa ili tutumie fursa hizi za kheri. Kunapokuja wageni kama hawa, katika namna ya kuwakirimu ni pamoja na kuwasikiliza. Kwa hiyo tuhudhurie vikao hivi vya kheri. Kwa upande wa kina baba misikitini ratiba ndio hizo, na kwa upande wa kina mama watumie pia fursa hiyo siku hiyo ya Alhamis. Kwa hiyo tuwafikishie taarifa wake zetu, dada zetu, mama zetu, shangazi zetu. Tunajua ni siku ya wiki watu wanakuwa na pirika pirika, lakini si vibaya tukamaliza au kina mama wakamaliza ratiba zao mapema ili wapate wasaa wa kuhudhuria kwenye shughuli hiyo. Na tunaamini tija na manufaa makubwa huwa yanapatikana ikiwa ni pamoja na kutarajia thawabu, lakini pia tunaendelea kujifunza, kuelimishana pamoja na kukumbushana. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.